Nilipojibu swali ikabidi nichukue ile clip nikaipeleka. Na nimesikiliza, niliomba ile clip kule bungeni nikagundua mambo yote ambayo yameandikwa ni mambo ya uongo. Lakini najua wale watakuwa walikuwa Chadema tu wale. Wanataka nitumbuliwe, watafurahi siku nikitumbuliwa wale. Wanaandika. Lakini mimi nilichosema kwamba ni kweli walimu wanadai fedha serikalini. Na tathmini imeshafanyika. Nikasema kwa mfano walimu wa shule za msingi karibia 86,000 wanadai zaidi ya shilingi bilioni 43. Walimu wa sekondari za karibia 40,000 wanadai shilingi bilioni 18. Pamoja na walimu viongozi wa elimu kwenye ngazi ya mikoa. Jumla ya fedha ambayo inadaiwa ni zaidi ya shilingi bilioni 61. Imeshafanyika tathmini ya madai yote ya walimu, yamekuwa verified. Kuondoa yale malalamiko mengine yalikuwa sio sawa sawa, yamehakikiwa. Hayo nasema zaidi ya bilioni 61 imehakikiwa na tumepeleka ofisi ya utumishi ili wafanye mchakato ya kulipa madeni ya walimu. Na tumeyasemea sana. Na mlisikia juzi Mheshimiwa Waziri wa Utumishi wa Umma Mheshimiwa George Huruma Mkuchika anasema mambo ya madaraja hayo wanaanza kuanzia Mei Mosi. Na kimsingi hata zile ajira ambazo kulikuwa hakuna kumefanya, sasa tunafanya ajira za kufanya replacement. Kuna watu wameondolewa kwenye utumishi wa umma kwa vyeti hewa. Kuna wengine wamefukuzwa kazi kwa makosa mbalimbali ya kiutumishi. Na kuna wengine wamefariki dunia. Lakini kuna wengine wameamua tu kuacha wenyewe. Mtu anakuwa anafanya biashara yake, akaona biashara yake analipa, akaona ualimu huo haufai sana, akaamua kuacha. Hayo magepu yote kwa muda mrefu hapa katikati, karibu miaka mitatu mfululizo alikuwa hajazibwa. Sasa Mheshimiwa Rais ameshatoa kibali, tutakuwa tunafanya replacement kadri budget ambavyo inaruhusu ili kupunguza gap pia ya walimu. Tunahitaji walimu zaidi ya 60,000 ya nchi hii. Yaani tukiajiri walimu mara moja zaidi ya 60,000 tunaweza angalau kupunguza. Sio kumaliza shida ya walimu, kupunguza gap ya walimu iliyopo. Kwa maana ya ratio ile ambayo inatakiwa kitaalamu. Kwa hiyo yote tumeshayapeleka, yanazungumzika na wanafanya utaratibu, na mengine kuanzia Mei Mosi ataanza kujibiwa, kuanzia mambo ya madaraja, likizo, si malimbikizo mbalimbali, areza mbalimbali, zote hizo tumeshafanyia kazi, watazifanya hivyo. Ndipo Rais akasema kupanga ni kuchagua. Ilikuwa ni lazima tufanye. Kuna miradi mikubwa sana ya serikali ambayo ina upinzani mkubwa ndani na nje ya nchi. Yaani wale wenzetu, unajua kitu ambacho wazungu hawataki ni kitendo cha serikali kujipambanua kwamba inaweza kujitegemea. Hawataki hiyo biashara kabisa. Sasa nchi imeshaamua kwamba wao hawataki, sisi tunafanya. Sasa tunafanyaje? Singesema mimi naanzisha mradi wa kujenga reli ya kisasa, mradi wa kununua ndege, lete miradi ya umeme karibu bilioni kadhaa, tujenge vituo vya afya, hospitali za mikoa na vyote afu na mishahara juu. Nchi ungeweza kushindwa kuendesha nchi. Sasa kutuminya kidogo na mambo yaweze kwenda. Kwa sasa tumepata relief. Tumeshapiga mahesabu, unajua tukilipa kodi tukabana kwenye mambo ya madini na nini, mambo yanaweza kwenda. Sasa kuanzia Mei Mosi angalau baadhi ya madaraja yataanza kulipwa na huenda Mheshimiwa Rais ana mipango mizuri juu ya hayo mambo. Kwa hiyo hakuna madai ya watumishi ambayo Mheshimiwa Rais hayajui. Lakini kuna mambo yafanye kama kiongozi ili pia aje aache legacy, lakini pia aonyeshe kwamba pale tumeamua kujitegemea, lazima tuende. Sasa haya mambo ya kupinga yana namna mbili. Moja, kuna watu wanapinga kwa sababu sasa kuna hoja walikuwa nazo, ukizitekeleza maana kwenye uchaguzi ujao hawatakuwa na hoja. Wanataka zikwame alafu zitumike kwenye uchaguzi. Kuna wengine wanapinga kwa sababu wana mipango yao kwamba nchi sio na uwezo wa kujitegemea, tuendelee kuomba misaada na tunapewa mikopo yenye riba ambayo tunalipa kizazi na kizazi. Rais amesema hapana, tumepiga mahesabu, tumekaa chini na wataalamu wetu, tunaweza kufanya baadhi ya mambo na mengine kama ni muhimu tutaendelea kukopeshana huko mbele ya safari. Kwa hilo lipo. Ngazungumza jambo la uhamisho wa walimu. Limepotoshwa sana. Utaratibu ni hivi. Kwanza kuna mimi kwa mfano nikifungua simu yangu, message ambazo watu wanatuma wanataka kuhama tangu nilipoteuliwa. Ndio nasema mimi ni mgeni kwenye wizara hii. Hizi message ni nyingi, zaidi ya watu kama 200,000 300,000 hivi wanataka niwasaidie uhamisho wa hama. Walimu tu. Kwa sababu mbalimbali. Sasa wale wenzangu ambao walitangulia, Mheshimiwa Jafo, Mheshimiwa Kandege, manaibu katibu wakuu wale akina Nzunda na katibu mkuu mwenyewe na wakurugenzi, maombi ni mengi kweli ya walimu kuhama. Sasa nikakuta kuna maelekezo kwamba inaonekana pia maeneo makao makuu ya majiji kama hapa Arusha utakuta kuna walimu wengi sana kuliko walimu ambao wapo maeneo ambayo ni peripheral areas. Uongo kweli? Kwa sababu wanataka watu mazingira mazuri. Sasa kwa mazingira hayo na wale wenzetu ambao wapo peripheral areas wanapaswa watoto wao wafundishwe. Kwa kumekuwa kwa kweli na malalamiko na wabunge wanasema. Na mimi najua kwamba kuna maeneo walimu ni wachache sana. Kwenye mkoa huo huo katikati ya mji au mjini walimu ni wengi. Lakini ukienda vijijini walimu ni wachache, hawataki kwenda kwa sababu nyingi tu.
Sasa tukasema maelekezo yaliyopo ni kwamba zoezi hilo limesimama, lakini tunatengeneza mfumo wa kimtandao ambao mwalimu akisema anataka kutoka Arumeru anaenda Moshi vijijini, tunaweza kusoma tu kwenye mtandao kwamba pale anatoka Arumeru anaenda Moshi vijijini. Hivyo walimu wa Arumeru balance ikama ya walimu ikoje hapa Arumeru na kule ambako anaenda ikama yao ikoje, then tutamruhusu based on merits kwamba anapoenda kule hata disturb ufundishaji. Ndio maelekezo yaliyopo. Lakini kama kuna mtu anaumwa, ndio maana akasema kwa kibali maalum, kuna jambo, mtu ana jambo mahususi, anaumwa, yuko very serious na imedhibitika na daktari, ni jambo linazungumzika, ndio maana kwa atapata kibali maalum. Lakini kwamba mimi nataka nifuate mke wangu, nataka nifuate mume wangu, mama yangu najua amekuwa mtu mzima sana, yaani vitu vya namna hiyo ndio vingi vipo pale. Akasema hapana, ili tupate mfumo ambao ukisema unaomba kuhamishwa tunasoma ile. Sasa watu wameandika maneno yao mengi sana ya uongo, lakini kimsingi hiyo ndio ilikuwa essence na huo ndio msimamo wa wizara.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.